Tamaa. Mheza kwa tamaa. Mheza kwa tamaa. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, wakazi wa Mheza, DC Mwijaku nikiambatana na DC wa Mheza. Unamjua DC wa Mheza? Yani DC Mwijaku anaungana na DC wa Mheza mjini pamoja na naibu waziri. Unamjua naibu waziri wewe? Ambaye ni mbunge halali wa Mheza. Tunakwenda kumdondosha King Kiba, mfalme anakuja kuwapa habari njema. Kwa nini Mheza inaenda kuonyesha mageuzi katika ukuaji wa uchumi katika awamu ya serikali ya sita? Why Mheza? Why Mheza inakwenda kuonyesha mageuzi katika mapato ya taifa letu? Why Mheza? Unajua msitu bora unapatikana Mheza wewe? Unajua msitu bora unapatikana Mheza? Unajua siri ya msitu kwenye maendeleo ya taifa ni nini? Unajua wewe? Unajua wewe? Hapa nipo na DC Mrs. Juma Aweso. Hapa nipo na Mwana FA, kijana mdogo kabisa, watu wa maana. Hawa watu wawili, vijana wawili wanapokaa pamoja, bomu linalipuka. Tujiandae kuiona Mheza ikiwa kwenye kilele cha mafanikio. Mheza inakwenda kuwa kitovu cha uchumi. Hala. Nasema ni zamu ya Mheza. Sasa hivi ni saa 10 na dakika 45 usiku mzito, na kwenda Muheza kuandika historia kubwa. Wanasema wana wa Hanu Hanu Mheza, kilomita 34 kuja Mheza. Mheza inakwenda kuandika historia. Tunakwenda kufungua Tanga, tunakwenda kufungua Kosti, tunakwenda kufungua uwekezaji, tunakwenda kufungua kuhakikisha wana wa Muheza wanakaa juu. Heshima kwako naibu waziri Hamisi Mwinjuma, Mwana FA. Usiku mzito nakuja Muheza, wana wa Hanu Hanu, wana wa Hanu Hanu, mdogo mdogo mpaka Muheza. Watu wa maana kabisa, watu wa Muheza, watu wa maana kabisa, watu wa Muheza. Mko na mimi kutoka Kigoma kuja Muheza. Nawakumbusha safari yangu ilikuwa Saudi Arabia, Qatar, Dubai, Morogoro, Dar es Salaam. Sasa hivi naelekea Muheza, tunakwenda kuandika historia. Kilomita 34 zimebaki. Wana wa Hanu Hanu, call me DC Mwijaku, tukutane Muheza kuchele. Hala. Kiaga cha Mheza kibua, kihaga cha Mheza kibua, kihaga cha Mheza kibua, kihaga cha Mheza kibua, kieza cha Mhaga kibua, kieza cha Mhaga kibua. Maana yake jamani, hii ni zamu ya Mheza. Mheza inakwenda kusimama. Asante naibu waziri, mbunge halali, mbunge wa hapa, ndugu yangu kabisa, mtu wa maana kabisa, bila kumsahau mheshimiwa DC, bila kumsahau mheshimiwa DC, mtu wa maana kabisa, mtu wa maana kabisa. Jamani, Muheza inakwenda kusimama hapa. Mheshimiwa naibu waziri hapa, madamu wangu DC wa Pangani, Mrs. Aweso. Muheza inakwenda kuonekana, Muheza inakwenda kusimama. Ni wakati wa Muheza sasa hivi. Je, wajua? Call me DC Mwijaku. Watu wa maana wote wanapatikana Muheza. Call me DC Mwijaku. Hala, hala, hala. Niko na Chino, lakini hapa niko na mama yake na baba yake. Vijana nawakumbusha, baraka zinatoka kwa wazazi hawa wawili hawa, vichwa hivi viwili ndio baraka. Huyu ujanja wake wote, mbwembwe zake zote, lakini hapa kachukua maneno, kachukua maneno, anawatunza wazazi wake. Chino mdogo wangu, mama mbele ya mama yako na baba yako, nipe hela, nipe hela. Sasa hivi unapata sana hela, nipe hela. Wazazi washakufungulia, wamekupa baraka, nipe hela, sawa? Namba yangu unayo, tuma. Jamani, watu maarufu, mnapopata visenti wahudumieni wazazi wenu, kaeni karibu na wazazi wenu wapate faraja. Usione aibu kumleta mzazi wako. Mama yake Chino huyu hapa na msalaba wake, hajaja mjini kubadilika. Maana wazazi wengine nao wakija hapa wanavaa vimini, lakini mama yupo kwenye utaratibu. Baba huyu hapa wana msalaba, maana yake hofu ya Mungu wako nayo. Chino umekaa kwenye nani na baba umemsikia, hataki wanawake, achana na mambo ya wanawake. Pesa usicheze kamari, pesa zako zitunze. Umeshaipata eh? Niko na Chino hapa. Hala! Watu wa maana kabisa na wazazi wako, watu wa maana.
Hala.
Yes, tayari tupo Morogoro, uko wetu mzima, familia nzima. Tumekuja hapa, kila mtu kaja na gari yake, mimi nimekuja na gari yangu, wewe choma ufunguo. Nuba kakaangu huyu hapa, tajiri huyu hapa, yuko na gari yake, kaja na BM. Mzee wetu huyu hapa Alhaji, na mimi katika familia yetu watu wa haji wawili, mimi na wewe.
Wewe umehiji umeenda hija kubwa, mimi hija ndogo. Huyu bado hajahiji. Nuba auto accessory. Gari ile kaja na mke wake ya. Huyu hapa dada yetu anaitwa Asha. Mlikuwa mnamuonaona sana, mtu wa maana kabisa. Mtu wa maana kabisa. Huyu Mashavu. Tumekuja hapa ndo anakaa mzee wangu. Wewe babako anakaa wapi? Hapa ndipo njoo tukuonyeshe hapo. Bismillah tena.
Nani hajarudi?
Watu waonyeshe wazazi wenu wanakaa wapi.
Hujanitumia nani?
Muonyeshe wazazi wenu wanakaa wapi.
Alhaji twende.
Njoo. Hapa ndipo anapokaa mzazi wangu hapa. Ndio tumemjengea mzazi wangu anakaa hapa.
Asha umtumie.
Nyinyi wazazi wenu wanakaa wapi? Hapa anakaa. Karibu.
Umesikia?
Karibu. Kweli nafsi. Allahu Akbar.
Dede unachelewa.
Mama sema.
Hiyo ndio shida.
Ajabu, mashaallah, mke wangu huyu hapa amefika ukweni, kaja ukweni, kaja kwa mko yake. Mtu wa maana kabisa. Leo unapika ukweni. Mama kija, mama mapacha. Watoto wawili hapa anatuletea. Mtu wa maana kabisa.
Mapacha tumeshatumiwa hadi message.
Mtu wa maana kabisa. Wewe mbona umechelewa?
Mimi niko hapa toka jana. Mapacha.
Umechelewa. Asha, njoo ukae karibu na Haji. Kaa karibu na Haji. Kaa karibu na Haji. Nimetoka Makkah al-Mukarrama. Nimetoka Maka. Ukifika Maka pale wanakuambia hivi, wanakuambia welcome to Jeddah, welcome to Makkah, welcome to Saudi Arabia. Ndio mapokeo ya mke wangu.
Hatari.
Mke wangu unasemaje? Welcome to Jeddah, welcome to Saudi Arabia, welcome to Makkah. Huko na Al-Haji.
Na hadi unavyo dress.
Sio ndio Arabu tuna dress hivi. Mavazi ya Arabu haya. Welcome to Jeddah, welcome to Makkah, welcome to Saudi Arabia. Allah, mke wetu huyu hapa. Njoo, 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 wote. Njoo wote. Mashaallah, tazama familia imekamilika hapa. Mashaallah. Mashaallah. Welcome to Jeddah, welcome to Makkah, welcome to Saudi Arabia. Nimetoka Maka, nimetoka Maka, sawa? Kaeni karibu na mimi mpate dua. Wewe kaa tuletee watoto kwanza. Zawadi ya nini tuletee mapacha.
La haula wala.
Mheza kwa tamaa. Mheza kwa tamaa. Mheza kwa tamaa. Mheza kwa tamaa. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, wakazi wa Mheza, DC Mwijaku nikiambatana na DC wa Mheza. Unamjua DC wa Mheza? Yani DC Mwijaku anaungana na DC wa Mheza mjini pamoja na naibu waziri. Unamjua naibu waziri wewe ambaye ni mbunge halali wa Mheza. Tunakwenda kumdondosha King Kiba, mfalme anakuja kuwapa habari njema. Kwa nini Mheza inaenda kuonyesha mageuzi katika ukuaji wa uchumi katika awamu ya serikali ya sita? Why Mheza? Why Mheza inakwenda kuonyesha mageuzi katika mapato ya taifa letu? Why Mheza? Unajua msitu bora unapatikana Mheza wewe? Unajua msitu bora unapatikana Mheza? Unajua siri ya msitu kwenye maendeleo ya taifa ni nini? Unajua wewe? Unajua wewe? Hapa nipo na DC Mrs. Juma Aweso. Hapa nipo na Mwana FA, kijana mdogo kabisa, watu wa maana. Hawa watu wawili, vijana wawili wanapokaa pamoja, bomu linalipuka. Tujiandae kuiona Mheza ikiwa kwenye kilele cha mafanikio. Mheza inakwenda kuwa kitovu cha uchumi. Hala,